Habari zenu, karibuni tena katika chaneli yetu ya Grace and Bimz. Leo nitaenda kufundisha namna ya kutengeneza mintwist natural hairstyle ambayo ni style nzuri kwa watu wote ambao wanapenda nywele zao za asili. Please subscribe chaneli yetu, then ungana nami mwanzo mpaka mwisho uweze kunufaika. Then mara yangu ya kwanza kujaribu kwa sababu napenda sana hii style, na imani kwa wewe ambao unaangalia na unapenda utapata kitu kupitia kwangu. So hatua ya kwanza, tuangalie kwanza vifaa ambavyo vitaenda kutumika kwa ajili ya kutengeneza mini twists zetu. Nipende sana kutumia hizi bidhaa za Natural Desire, ambacho cha kwanza kuna Botanical Leave-In Conditioner, na ya pili kama inavyoonekana hapo ni Natural Desire Loc Butter. So ndio hizo hapo mbili kama unavyoona kwenye picha. Then natumia mafuta ya nazi. Hapo ndo hii hapo ni Natural Desire Loc Butter ambayo ndo tunatumia kwa ajili ya kutwist nywele zetu. Then hii hapo ndo leave-in conditioner ambayo inaitwa Botanical, na then tunatumia maji. Maji ni muhimu sana kwa ajili ya kulainisha nywele zetu kabla hatujazitwist. Then baada ya hapo unatakiwa uwe na kichanuo kizuri, nywele zako umezichana zimelainika vizuri, sasa unakata mstari kidogo. Ukishakata hivyo unalainisha. Unachana hata kidogo, though nywele zangu nilikuwa nishazichana sana, kwa hiyo sijaona muhimu tena wa kuchana. So unakata yani ukubwa ambao unaupenda mwenyewe. Yeah. And then unaweka maji kidogo, yani nilikuwa sina vifaa vya kutosha sababu ndo mara yangu ya kwanza. So maji nimeweka tu pembeni. Ukishaweka maji unaweka leave-in conditioner ambayo natumia Botanica leave-in conditioner. Yeah. Baada ya hapo tutaweka jeli kidogo. Yeah, lakini sio lazima sana kutumia jeli, lakini mimi napenda kwa sababu ndo mara yangu ya kwanza nikahisi labda sitaachana nywele zangu. Kwa hiyo nika kidogo sana. Alafu nakuja kumalizia na loc butter ambayo natumia Natural Desire Loc Butter. Baada ya hapo unazichanisha nywele zako vizuri mara mbili ya kiusawa kabisa. Then unaanza kuzitwist kama ninavyofanya hapo. Una twist vizuri. Yeah. Yaani bado mikono yangu mizito kwa sababu ni mara yangu ya kwanza, lakini I'm sure utakuwa umenufaika kitu. Kwa hiyo nazitwist kama hivyo ninavyofanya hapo. Yes. Una twist, una twist. Inachosha, lakini kama unapenda kitu hauwezi kuchoka kirahisi. So twist kichwa kizima. Kuna watu ambao wanapenda kuweka style upande mmoja, wengine wanaweka mbele then huko nyuma wanabana. So ni wewe tu, lakini unafanya kama hivyo nilivyoonyesha. Na kama nilivyosema, mara yangu ya kwanza kujaribu, lakini nilipata matokeo mazuri mwenyewe sikutegemea kama naweza. Huko mwisho make sure unasokota vizuri ili nywele zisije zikaachia. Sokota vizuri kwa chini hapo. Basi kama ninavyoona twist zangu hapo zipo tayari. Nimetolea tu sample. Kwa hiyo wewe mpenda twist.